One Day Yes TV Online. Sisi.
Sawa sawa, anaitwa Sumaku Gusa Unase na choma mbuka. Mimi ndo yule chipkizi niliyekataa usingizi, kutwa napambana, kesho wasinite mwizi. Dunia nakwenda na wakati, hebu punguza usingizi, uendelea kulalalala tutabakwa na machizi. Mziki si maji, mwenye uchafu wanaoga, ila mziki ni kipaji, chapa mziki, acha woga. Unalewa bia, kumbe una nguvu za soda, hebu punguza ujinga kaka, utaisha. Au basi, au basi.
Si habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ni GKG Professional kwenye mic ikiwa sikosei. Nyuma ya kamera ni kwa director Sake. Na kama ni the first time kuzungumzia kwenye page ya One Day Yes TV Online, faka una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata update zetu, yani huduma zetu. Leo kwenye exclusive interview niko na Blaza hapa kwenye screen zenu, nadhani mnamuona. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya game ya muziki wa bongo, so bongo flavor, wanafanya muziki wa rapper, yani wana hip hop ambao wanafanya muziki wa hip hop hapa kwetu, na tumefanikiwa kupiga naye mastori, tuko na kujua mambo mengi kutoka kwake. Blaza, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Unyama?
Unyama kabisa.
Naona umechangamka sana Blaza.
Nimechangamka kama kawaida mwanaume.
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa, inabidi kuchangamka. Si unajua tena dunia hii tulio.
Basi Blaza, tungependa kutambua majina yako, hata watazamaji nao watambue majina yako. Unaitwa nani Blaza?
Mimi naitwa Sumaku aka Gusa Unase.
Sumaku aka Gusa Unase.
Gusa Unase.
Na ulifikiria nini mpaka ukaamua kujiita hilo jina la Sumaku?
Ya, mimi hilo jina nilijipatia mwenyewe kwa sababu kazi yangu haipingiki.
Haipingiki.
Haipingiki hata kidogo. Yaani nikianzisha moto kabisa ni moto kabisa.
Nikianzisha moto ni moto.
Ni moto kabisa.
Unazungumzia moto wa namna gani hapo Blaza? Tufafanulie kwa maana unaonekana una mambo mengi sana ambayo mnatuficha. Tuweke bayana basi.
Ya, moto ambao nazungumzia mimi ni hip hop. Mimi ni mwana hip hop kabisa. Ya.
Moto wa hip hop.
Hip hop kabisa. Yaani hapo sikufichi kabisa, mwana hip hop kabisa. Nikitoa natoa kabisa. Yaani majani yakae mbali kabisa, nachoma mbuka kabisa. Ya.
Choma?
Nachoma mbuka kabisa.
Au sio?
Bila kibiriti, maneno tu nachoma kabisa.
Au sio? Ase umetisha leo kinoma noma. Basi tuachane kwanza kwenye game ya hip hop, tuzungumzie kidogo swala la familia hapo nyuma. Vipi? Mnaishije na familia pale nyumbani?
Ya, kusema kweli si tunaishi vizuri kabisa. Ya, tunaishi vizuri nyumbani, ndugu zangu wote tupo vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Ndio, ndio.
Hivi kwa haraka haraka Sumaku Gusa Unase ni mtoto wangapi kwenye familia yao?
Mimi ni watatu.
Watatu.
Ndio, watatu.
Mbele yako kuna wawili.
Ndio, kuna wawili.
Nyuma yako?
Kuna wawili.
Mbele yako kuna wawili, nyuma yako kuna wawili.
Nyuma yangu kuna wawili.
Mbele nako?
Kuna mmoja tu.
Basi safi sana wana Sumaku Gusa Unase. Vipi kuhusiana na familia pale nyumbani? Vipi huduma zako wanazipata?
Wenyewe wanajua huduma wangu kabisa, wanaujua.
Wanajua huduma.
Wanaujua kabisa.
Au sio?
Kabisa wanaijua.
Basi turudi nyuma kidogo. Bwana Sumaku Gusa Unase, ilikuwaje hadi ukawa mwanamuziki?
Unajua kipaji, sawa? Kipaji kama umepewa kipaji, inatakiwa usimamie nafasi ya kipaji chako. Mimi sijanunua kipaji kwa mtu. Hamna, ni kipaji changu ambacho Mungu aliniumba nacho. Yaani toka tumboni kwa mama yangu, sawa, nikatoka kuwa kwenye hii dunia Mungu. Yaani kipaji kipo ndani yangu.
Unataka kumaanisha kutoka tumboni mama yako ulikuwa unaimba muziki ama?
Yaani sikuwa naimba, yaani uwezo wa mimi kuimba sikuwa nao, lakini wakati nilipofika na kuwa kwenye dunia sasa, nikajua hapa kabisa hapa namaliza mambo yangu.
Sasa ilikuwaje hadi ukajua una kipaji cha muziki ndani yako bro?
Ya, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuimba imba sana, sawa? Yaani mimi sikuwa napendelea kusikia hizi nyimbo za kawaida kawaida ama nilikuwa napenda kusikia tu rap. Nikisikia mtu akiimba yani kitu kinaniumiza sana, yani kinanipatia shauku kabisa mimi kuimba, unaona? Ya, nikawa sasa, huyu jamaa ana kipaji huyu. Yaani nikiimba tu kidogo, mashabiki, marafiki zangu wananishabikia, wewe mwanangu, wewe unajua kuimba mwanangu. Wewe unajua kuimba kitu kimoja tu mwanangu, kuna inabidi upate mtu wa kupeleka mbele mwanangu. Nikasema, kumbe najua kuimba, haya basi. Nikawa najiamini hivyo.
Au sio?
Yeah, ndio hivyo.
Bwana Sumaku Gusa Unase, hadi ukawa mwanamuziki wa hip hop, ni kitu gani kikubwa kilichokushawishi hadi ukaamua kuingia kwenye muziki?
Ya, mimi kwa sababu sikuona kazi nyingine. Sikuona kazi nyingine. Hilo ndo kazi ambayo ilinipatia mimi nguvu Na ndio kipaji ambacho ninacho, natakiwa nikifanyie kazi kusudi kioneshe matunda mazuri mbele. Yeah.
Na ulianza kazi ya kuimba hip hop kipindi gani?
Kusema kweli mimi nilikuwa bado naandaandaa nyimbo, sawa? Nikipata idea naandika wimbo wangu natia pembeni. Nikipata idea naandika wimbo wangu natia pembeni. Lakini kusema kweli nimeshatoa wimbo moja tu.
Wimbo moja.
Wimbo moja tu basi. Lakini zingine ziko pembeni kabisa. Ni nyingi lakini wimbo moja ndio nimeshatoa.
Na hizo ambazo ziko pembeni zinaweza kuwa kiasi kama nyimbo ngapi hivi?
Yeah, inaweza fika hata 25 hivi.
Nyimbo 25.
Na bado nyingine bado naandaandaa.
Nyingine bado unaandaa. Vipi? Tutegemee nini hapa suni kutoka kwako bwana Smaku Gusa Unate?
Yaani hapa mtegemee tu yani kuchezea moto tu, kuchezea moto.
Kuchezea moto.
Kuchezea moto.
Huo moto unaozungumza bwana Smaku bado unatuweka hatiani. Tungeomba tuweke wazi. Unazungumzia moto wa namna gani kaka? Tuweke wazi, mbona mnatuficha ficha?
Yaani ile moto, yani ni mziki. Ni mziki kabisa, hip hop.
Kwa hiyo hip hop kwa lugha nyingine inaitwa moto au sio?
Moto, yani moto kabisa, kaa mbali. So wimbo wa kawaida kawaida tu hivi unavyosikia hamna bana. Yaani hiyo ni moto, kaa mbali kabisa. Yeah.
Vipi, tungetamani kujua hizo nyimbo 25 ambazo ziko pembeni zinasubiri nini hasa? Ni kitu gani ambacho kinasababisha hizo nyimbo mpaka sasa hivi zisiwe wazi, yaani usiende ukaziachia direct?
Ya, hizo nyimbo, ndugu yangu unajua matatizo ni mengi. Alafu nikiangalia tena uwezo wa kwenda kutoa hizo nyimbo, yani inakuwa kabisa hatiani kabisa, yani nakosa management ambayo atanisukuma mbele kusudi nitoe hizo nyimbo, ama nipate mtu ambaye tunaweza tukafanya naye kazi kitu kipate kuendelea mbele. Lakini ndio hivyo ndugu yangu, kwa ukisikia hivyo ujue ndio hivyo, maisha bado inabana kabisa. Ya, ndio hivyo.
Ndugu mpenzi wa One Day Yes TV Online, endelea kuwekeza muda wako kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online. Tuko na Brother Smaku hapa, amezungumzia kuhusiana na kazi yake ya muziki. Tumsupport ndugu yetu kwa maana anadai kwamba ana nyimbo zake 25 ambazo zipo ndani tu, zinasubiri management. Kwa hiyo ambao unamwangalia Mr. Smaku kwa muda huu, jaribu kuwa na moyo kwa sababu Smaku ana mambo mengi ambayo ameandaa. Shida tu ni management kwa nyia ndugu zetu mloko mbali huko. Vipaji vipo hapa kwetu camp, vipaji vipo, na mwana hip hop mpya huyu hapa ambaye amechipuka kwenye kambi yetu ya Nyarugusu, anatisha ile kinoma noma, anaitwa Smaku. Ni GKG Professional kwenye mic wa Gasco Senyu, nyuma kamera kwa director Sake. Bado tuendelea kupiga mastori na ndugu yetu bwana Smaku. Ndio kaka bwana Smaku Gusa Unate. Ya, tutegemee nini baada ya wewe kupata management?
Ya, mtategemea kitu kizuri sana. Kitu kizuri sana ambacho mtakuwa mnakisikia kabisa, mnasema kweli huyu jamaa ana idea ya muziki. Alichokuwa anakiongea sasa hivi kimekuwa kweli kabisa. Ya, ndio hivyo. Ya.
Oh. Baada ya kupata management, alafu ukapewa fursa na ambaye amekumanage kwamba inatakiwa ufanye chaguo moja sahihi ama utafute uangalie ni kitu gani ambacho utakifanya ambacho kitakuinua kutoka chini kwenda juu. Kwa haraka haraka ni collab gani ambayo unaweza kuifanya na ni msanii gani ambaye unaweza kufanya naye collab hapa kwetu camp?
Ya, unajua wasanii ni wengi, lakini kupata msanii mlijali kabisa ni vigumu. Lakini mnajua msanii mmoja tu ambaye naweza nikafanya naye muziki baada nikapata kitu fulani ambacho kinaitwa faida. Yaani kuna msanii tu mmoja ambaye namsikia sikia hapa, ule Nyago huyo, Nyago.
Nyago man.
Nyago man huyo kabisa huyo. Ndio msanii ambaye namsikia. Wasanii ni wengi lakini ni msanii mmoja tu ambaye mimi namsikia huyo.
Kuhusiana na wasanii wengine?
Ya, hao wasanii wengine wapo kama mimi, sawa? Lakini wanaimba lakini bado sijawasikia. Hata mimi mwenyewe hapa hata nikiimba hapa kama watu hawajanisikia hawatajua kama ni msanii. Yaani wewe kunijua mimi msanii, nikisema umekuja kunioje ndio kumbe jamani msanii, ndio kisa wengine wapo hivyo hivyo tu.
Hamna, mimi natambua wewe ni msanii kwa sababu mpaka nifike hapa na redio yangu ni wazi kwamba natambua wewe ni msanii. Unaponiambia habari kwamba hata mimi nilikuwa sijui, hicho ni kitu ambacho haki make sense bro. Nadhani hata simu nilikupigia mimi. Unaelewa hilo? Yeah. Mimi mpaka nifike hapa najua wewe ni msanii ndugu yangu. Kwa hiyo kwa Nyagomeni umeona kitu gani kikubwa ambacho inaweza kufanya wewe yaani kama vile kikakupush mbele? Ni kitu gani kikubwa au ni style gani ambayo Nyago anaitumia ambayo ilisababisha ikakuvutia wewe nje na wasanii wengine? Tunatambua mpaka wasanii ni wengi bro.
Jamaa alitumia busara sana kwenye muziki wake.
Muziki gani aliofanya?
Muziki wake ambao tu anafanya hapa camp, sawa? Anatumia busara sana kwa sababu unajua kwenye maisha kama wewe si mvumilivu, sawa?
Utakuja kuharibu ndoto yako, lakini ukiwa mvumilivu utatimiza ndoto yako. Sasa kitu ambacho kilichokuja kunivutisha sana, jamaa anafanya mziki wake kwa malengo fulani, ya yeye atafanya kitu gani kesho, sawa, atainua wengine wasanii. Ndio maana kitu ambacho mimi kilinipatia shauku kabisa ya kumpenda Nyago sana.
Mpenda sana Nyago.
Yeah.
Basi ni sio mwingi wa maneno.
Ndio.
Watazamaji wanatamani kusikia chochote kitu kutoka kwako, yaani kitu kama kionjo fulani ili waelewe kweli Smaku ni moja kati ya wana hip hop.
Kama kionjo fulani hivi moto moto nachoma mbuka.
Yeah, mic ya kwako brother. Chukua mic ya kwako.
Yeah. Sawa sawa. Anaitwa Sumaku Gusa Unase na choma mbuka. Mimi ndo yule chipukizi niliyekataa usingizi, kutwa napambana, kesho wasinite mwizi. Dunia nakwenda na wakati, hebu punguza usingizi, uendelea kulalalala tutabakwa na machizi. Mziki si maji mwenye uchafu wanaoga, ila mziki ni kipaji, chapa mziki, acha woga. Unalewa bia kumbe una nguvu za soda, hebu punguza ujinga kaka, utaisha. Au basi, au basi, au basi, au basi.
Big up sana bwana Smaku. Basi neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na mafans kibao wanakutazama muda huu.
Ya, mimi nasema asante sana kwa wote ambao wananitazama hapa, wakisikia ngoma yangu hii ambao naimba hapa, wengine ambao wana moyo kabisa, kama ana moyo mzuri anaweza kunisupport kabisa, akisikia kitu changu kimetoka hivyo anaweza kunisupport kabisa. Kwanza mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.
Basi ngoja tukupe nafasi ya neno moja kwa watu walioko mbali huko ambao wanafuatilia kazi zako ambazo unahisi labda wanaweza kuja kuwa masapota wako hapo baadaye.
Acha niseme tu wale ambao wananisikia wakiwa mbali huko, wanasikia ngoma yangu ama wanasikia maneno yangu, waendelee kunisupport sana, waendelee kunisupport nitakapokuwa nimeanzisha kazi yangu. Yani wanisupport sana, wanisupport, wasiniache kabisa. Yeah, tukuze kempo kabisa, tukuze kempo kabisa, na tutoke nje ya kempo kabisa, na sisi tunasikilika huku na kule kabisa. Yeah.
Basi watazamaji wangetamani kusikia neno moja kutoka kwako ama neno lolote kutoka kwako kuhusiana na ile nyimbo yako ambayo, kwa sababu ulidai kwamba kuna nyimbo ambayo ushawahi kuitoa. Uliposti kwenye akaunti gani ili hata wakitaka kufuatilia kazi zako wazipate kiurahisi?
Ya, mimi nyimbo yangu hiyo ya kwanza niliposti YouTube. Wakiingia pale YouTube wanaandika Mr Viatu pale kabisa, watakuwa wanakuta hiyo wimbo wangu pale hivyo. Yeah.
Basi big up sana. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ulikuwa nami GKG Professional kwenye mic ya August Kasai, bila kumsahau One Way from America. Na sina mengi ya ziada. Nyuma ya kamera ni kwa Director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.